Mimi naitwa John Severini, ni wakili. Eneo hili limekuwa na mgogoro kidogo. Yule mmiliki wa mwanzo aliyemuuzia mmiliki wa eneo hili alikuwa anatumia barabara moja wapo ambayo inatokea bypass. Sasa mgogoro unaoonekana hapa ni kwamba mmiliki wa mwanzo aliyeuza eneo hili bado anataka kutumia barabara ile, ingali barabara ile si tena ndani ya eneo lake, niko ndani ya eneo aliloliuza. Hapa ili eneo lina title ambayo ilikabidhiwa kwetu na ina kibali cha TAWA kwa ajili ya wamepewa eneo, wamepewa permit kwa ajili ya kuanza kuweka wanyamapori katika eneo hili. Kama ilivyo plani yenyewe ya eneo hili linatakiwa liwekwe wanyamapori, na hivyo ilitakiwa ni muhimu kufanyiwa fencing ya eneo lote, kwa sababu lisipofanyiwa fencing wanyamapori wanaweza wakatawanyika bila utaratibu. Sasa ili kuweka fencing, eneo la fencing lilikuwa ni dogo sana na waliomba kibali cha ujenzi, building permit, ambacho kilitolewa tarehe 9 mwezi wa 3, na baada ya kutolewa kibali hicho basi kazi iliendelea ya eneo hilo dogo la kuwekea uzio mpaka leo walipopata barua kutoka kwa kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Arusha, tukimaanisha wilaya ya Arusha, ikiwazuia kufanya ujenzi wowote kwa sababu hawana kibali chochote cha kufanya hicho wanachokifanya. Sasa imeshangaza kidogo kwa sababu tayari kibali kilishatoka na sisi tulikuwa tunaendelea kulinda na kuhakikisha kazi hiyo inafanyika kwa weledi. Kwa hivyo nadhani mgogoro huu unaanzishwa tu na mwekezaji wa upande wa pili ambaye anataka tu kuvuruga biashara. Eneo lina barabara nyingi kwa sababu ni shamba. Kabla hawajauza hichi kipande cha eka 10 lina ekari 600. Na kuna barabara nyingi zinazoingia. Kuna barabara inayotokea Arusha Airport, kuna nyingine inaingia hapa ambayo sasa hivi ni eneo la mteja wangu, kuna nyingine inapita pale juu eneo la bypass. Kwa barabara ziko nyingi na ni barabara zile za service road ya ndani ya shamba. Mteja wakati anafanya mambo yake ndani ya shamba, basi ndio barabara zilizokuwa anatumia, lakini sio barabara zilikuwa zinatumiwa na wakazi wa karibu wa eneo hili. Hapana.